Godfrey Tumaini maarufu Dudubaya ni miongoni mwa wasanii ambao wanashiriki jukwaa la miaka 30 ya Bongo Flava, na hivi karibuni jukwaa hilo limetumbuiza hapa jijini Dodoma. Ana kampeni yake ya You Better Watch Your Back, na kubwa zaidi Dudubaya yeye anapinga mapenzi ya jinsia moja. Hii hapa ni kauli ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima.
Kauli.
You better watch your back.
Wengi wamekuwa wakimbeza sana Dudubaya, lakini
Wanambeza Dudubaya ana kipaji, lazima nikiri, yuko talented, anaweza akaongea na akashawishi. Na yeye alifika mara tu, lazima madhaifu tuambizane, akateleza. Yani akifika kwenye stage kama msanii very good. Mi pia namfuatilia sana, yani ni msanii wale walioibuka kile kipindi tunacheza sana muziki yao. Hapa katikati sijui nini kilipita, akaanza sasa kuleta yale mambo ya matusi, anatukana. Hata si wengine tuliokuwa tunamwamini na kumfuatilia tunaona what is this? Watu wananyamaza hawamwambii, lakini kazi yake akiiweka vizuri, akaacha haya madhaifu mengine ya kuambatanisha na matusi mazito mazito, yule kuna kitu Mungu kaweka ndani yake. Watu wabaya huwa hawawezi kumwambia mtu strength zake, wanashabikia madhaifu yake kwa wakati huo, lakini wanampoteza. Sasa tuna watu wengi wenye vipaji vizuri, labda hawaambiwi au wanafanya jeuri, lakini mimi nilimueleza ukweli kwamba bwana, matusi basi, achana nayo, pigania hili taifa kuhusu hayo mambo ya ushoga sijui na usagaji. Nasi tuko tayari kushirikiana na wewe, lakini utashirikianaje na mtu ambaye kesho anaamka anaporomoa matusi? Jamani, nasimama naye pale, siwezi. Kwa hiyo ajirekebishe, na nashukuru alikuwa kwenye SGR juzi wakati anakuja Dodoma kwenye tamasha la miaka 30 ya wasanii, alikiri kwamba matusi yeye basi. Kwa hiyo tunamwangalia, lakini akiaacha akapewa ushirikiano atatusaidia sana, na salamu zimfikie. Kipaji anacho, kuna kitu Mungu akaweka ndani yake, akilinde.
Na hiyo ajenda yake ya kuambia watu walinde migongo yao, walinde.
Ukweli, kwani uongo? Na wewe linda wa kwako au wewe linda wa kwako, shida nini? You better watch your back. Yes.
Yeah.
Kwani ni nini? Yaani nyuma watu wanasema nini? Nyuma yako kuna adui. Adui ni huyu anayekuja na ajenda yake mbaya nyuma yako. Yeye kaongea katika lugha ya kisanii, lakini kaongea katika ukweli wa lugha ya Kiingereza. Ukienda mimi jana nika Google you better watch your back manake nini? Na nyinyi kasomeni, ni maelezo mazuri tu kwamba nyuma yako kuna adui. Ni katika military sijui languages or wherever, sio kwenye pambana tu kivita kwa mabunduki, hata katika ya maisha yako nenda mbele, lakini angalia nyuma, nani anakuja mtu mbaya. Kwa hiyo kaiweka vile, sikuona kama ni kauli mbaya kuiweka hivyo. Hata akisema ushoga mbaya, sijui usagaji mbaya, jilindeni, is very good. Lazima tumsifie mtu kwenye engo ya ukweli na haki zake, na tumpatilize mtu kwenye engo mbaya. Kama tunamuhitaji kama taifa atusaidie, lazima na sisi tumsaidie naye kujirekebisha.
Mtampa ubalozi kweli? Akitulia kabisa.
Akitulia kabisa. Kwani binadamu hakuna malaika dunia? Au Mtume Paulo mwenyewe alikujaje akawa Mtume Paulo? Alikuwa na madhambi ya kutosha kule. Sasa kwa anaitwa Sauli yule. Kwa hiyo tuchukuliane kama binadamu, lakini tusikilizane. Lakini watu kushabikia negatively, tunapoongea mambo ya msingi wanabeza. Na waambie hivi, ni kwa faida ya kizazi chenu. Utafika wakati mmezeka, hamna nguvu ya kukemea chochote. Wajukuu zenu, watoto wenu, dhambi wataileta miguuni kwenu, na kila mtu asipochukua hatua hali ikawa mbaya nyumbani kwake, atapata mjukuu au mtoto ampakate ambaye hana maadili na cha kufanya atakuwa hana.
Shukrani sana.
Tumeelewana jamani?
Shukrani sana.
Asanteni.
Asante sana.